Unaweza ukamwita a man himself, mtu mwenye heshima zake, Ibrahim Abdullah Bacca. Huyu bwana ni askari na ni mwajiriwa kabisa huko Zanzibar, lakini kutokana na uwezo mkubwa wa masuala ya kimichezo, hasa masuala ya mipira, ndio iliyompelekea aweze kuwa mwajiriwa pia wa klabu ya Young Africa, na hii ni baada ya kuonesha uwezo akiwa huko kwao Zanzibar na mashabiki kuona kuna haja ya kumpeleka mchezaji huyu Young African, na Engineer Hersi aliweza kumsajili na kumuingiza Yanga, na hakuchukua muda mrefu sana katika klabu ya Young African kuweza kupata namba katika kikosi cha kwanza kutokana na uwezo mkubwa sana ambao ameuonesha. Kutokana na situation hiyo, huyu bwana amejikuta katika timu ya Young African, yeye ndo kiini, yeye ndo uti wa mgongo wa timu hiyo, na ushindi mwingi ambao umekuwa kupatikana, huyu mwamba amekuwa ndani yake na amekuwa akicheza pacha na Dickson Job pamoja na Nondo Mwamnyeto kwa kushirikiana. Kutokana na situation hiyo ndio iliyomfanya kocha wa zamani wa Simba Fadlu Davids, na ambapo yeye huyu bwana anafundisha klabu yake mpya ya Raja Casablanca, ameona kwamba kuna haja ya kumhitaji beki huyu ambaye ameona kwamba kuna haja aende akamsaidie, na hii ni kutokana na uwezo mkubwa ambao Ibrahim Bacca alikuwa akiuonesha wakati alipokuwa anacheza katika dabi kati ya Simba na Yanga. Alikuwa ni chanzo kikuu cha kuzuia mashambulizi ya washambuliaji wa Fadlu Davids wa Simba, na kuna situation hiyo ndo huenda ikawa ni chachu iliyompelekea kocha huyu kuweza kuona kwamba kuna umuhimu wa kuwa na Ibrahim Abdullah Bacca. Lakini uwezo mkubwa alioonyesha katika mashindano ya ligi ya mabingwa na shirikisho, ambapo mwaka juzi aliweza kuisaidia Yanga kufika katika hatua ya fainali ya shirikisho na kufikisha hatua ya robo fainali na hatua ya makundi, na uwezo mkubwa alioonyesha katika mechi za kimataifa ndo ni chachu pia iliyompelekea hata Fadlu Davids kuona kwamba huyu mwamba hata kama nikimchukua ataweza pia kunisaidia. Na hata benchi la ufundi la Raja Casablanca sidhani kama linaweza likachukua maamuzi ya kufikiria kwamba huyu mwamba tukimchukua sisi itakuwaje. Na mimi nina imani akisajiliwa katika klabu hii hatochukua muda mrefu kuingia katika kikosi cha kwanza na atakuwa ni uti wa mgongo katika klabu hiyo. Na ndiyo maana kocha huyu aliona kwamba kuna umuhimu wa kumchukua au asajiliwe huyu Ibrahim Bacca aende akamsaidie huko Raja Casablanca Morocco. Na kutokana na situation hiyo sasa nakuja upande wa Young African, sidhani kama wataweza kukubali kumruhusu Ibrahim Abdullah Bacca aweze kwenda katika klabu hii, kwani hata Mzize alipokuwa akihitajiwa na klabu hizo za Morocco, Young African pia waliweka ugumu wa mchezaji huyu kuelekea huko, na sijajua shida ilikuwa ni nini. Na hata kama sasa hivi kama dau litakuwa ni nono, labda huenda wakaja wakaachia, japo kuna ugumu zaidi hasa katika upande wa kuachia mchezaji muhimu ambaye kwenye timu inamtegemea. Lakini yote kwa yote, money talk, kama ataweka mzigo mezani, mimi na imani yangu wanaweza wakashinda imani wakaweza kumuuza. Kutokana na hivyo, na wewe unavyofikiria, una maoni gani kuhusiana na mafanikio na mwendelezo ambao alikuwa nao Ibrahim Abdullah Bacca, na kama ataenda Raja Casablanca, je, anaweza kupata mafanikio kama aliyopata Young Africa? Anaweza kaisaidia, anaweza kuingia katika kikosi cha kwanza? Drop comment, usisahau kusubscribe.